Siku ya Jumamosi asubuhi ya leo, ambapo mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa umebarikiwa na uhai. Hivyo basi huwa ninakuulizia tu ukaweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana sio kawaida tu, yaani kuamka tu na unajipata mkono unafanya kazi, mwili unafanya kazi, miguu inatembea, sio kawaida tu. Na kwa yule ambaye yani unaweza kuwa unatazama ukiwa mahala fulani, wengine katika hospitali, wengine mnaweza jiuliza, yani wewe pasta, unajua yale ambayo nimeamka nikiwa ninayapitia? Unajua yale machozi ambayo nimeweza na kuyalia? Mwenyezi Mungu ninaweza kuwa sijui, lakini Mwenyezi Mungu anajua. Mwenyezi Mungu yani anakuelewa vizuri sana. Lakini huwa ninashukuru neno la Mwenyezi Mungu ambalo husema ya kwamba yani Mungu anatufikiria mema. Mungu yuko tayari kabisa kupanguza hayo machozi. Haijalishi umelia kwa muda mgani, lakini Mungu anakutazama, Mungu anakuelewa, na wakati si mwingi, na Mungu atakutoa mahala pale. Hivyo basi mshukuru tu hata kama unayapitia yapi. Ni asubuhi njema ambapo ninakaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Benjamin Nzyua kutoka kanisa la ABC Kyondu, maana yuko hapa tayari kabisa. Aliweza yani na kuamka hiyo asubuhi yote ili akaweze kufika hapa na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba kwako litakuwa ni la baraka, kwako ni asubuhi ambalo halitakuwa ni la kawaida tu, bali ni la baraka. Karibu.
Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo? Bwana asifiwe. Nikitumai ya kwamba Mungu amekuinua, amekuwezesha na amekutia nguvu asubuhi ya leo. Basi huyo Mungu ndiye tunataka kuanza naye. Ninakukaribisha ili tukaweze kuanza naye asubuhi ya leo kwa kulipokea neno lake ili likatujenge, likaweze kutupa nguvu za kutembea katika kila hali na kila jambo. Basi na tuombe. Umwaminifu Mungu wa mbinguni, pokea sifa, pokea utukufu. Unastahili, unastahili utukufu. Mungu wa ajabu, pokea sifa, kwa maana hakika hakuna aliye kama wewe Ebeneza. Kila siku unastahili kuinuliwa na kuabudiwa kwa matendo yako ya ajabu, Mfalme. Pokea sifa kwa maana unastahili. Asubuhi ya leo tumejiachilia kwako tunapoanza siku ya leo, ili Baba ukaweze kuanza nasi, ukatembee nasi katika kila hatua, ukituinua na kutubariki na kutufanikisha katika kila jambo. Tubariki na hata kwa hii neno lako, na utusaidie na utuinue katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Neno la Mungu tutalisoma kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ni huo wa 22, na tutasoma mstari wa 31 hadi wa 32. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka nyinyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Jumbe wetu wa siku ya leo ni ya kwamba Mungu ataenda kututangulia. Neno hili ilitoka katika kinywa cha Yesu mwenyewe akimwandaa Simoni, akiandaa Simoni na wenzake ili wajue na waelewe majira na nyakati, waelewe ya kwamba kunaye ibilisi, kunaye shetani, kunaye jambo ambayo liko mbele zao, ili wajiandae, ili imani yao istahimili.
Yesu akamwambia Simoni, tazama shetani anawataka, shetani anawatafuta, shetani anawataka ili apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini Yesu akawatia nguvu, Yesu akawainua kwa kuwahakikishia ya kwamba hata kama shetani anawatafuta, hata kama shetani anawatafuta na anataka kuwapepeta, anataka kuwaangamiza, anawahakikishia ya kwamba yeye mwenyewe anawaombea. Bwana asifiwe. Tunayo hakikisho asubuhi ya leo ya kwamba hata kama shetani amejiandaa na silaha zake, kunaye Mungu ambaye ametangulia katika maisha yetu siku ya leo. Shetani amejiandaa kuleta vikwazo, kuleta changamoto siku ya leo, lakini ndugu mpendwa, elewa ya kwamba kunaye Mungu ambaye ametutangulia, Mungu ambaye ametutia nguvu, Mungu ambaye ametuinua asubuhi ya leo, Mungu ambaye ametuamsha. Anajua yale ambayo anatuwazia siku ya leo. Hata kama shetani amejiandaa na mishale yake, kunaye Mungu ambaye anatuwazia mema, kunaye Mungu anatupigania. Yesu akamwambia Petro, hata kama shetani anawatafuta, ninawaombea ili imani yenu isitingishwe. Bwana asifiwe. Lakini nimewaombea wewe ili imani yako isitindike. Asubuhi ya leo kunaye Mungu amesimama kwa ajili yetu. Kunaye Mungu ambaye amesimama kwa ajili yako. Kunaye Mungu ambaye ametangulia katika maisha yako asubuhi ya leo. Ndugu mpendwa, usife moyo kwa yale ambayo yanakutisha siku ya leo, kwa yale ambayo yanakuongoza siku ya leo. Kuna Mungu ambaye ametangulia mbele zako siku ya leo. Ataenda kupigana na maadui zako, ataenda kupigana na wale ambao wamejiandaa kwa ajili yako. Yesu akamwambia Simoni, ninakuombea ili imani yako isitindike. Yesu huyo amejiandaa kupigana na maadui zetu na pia anatuombea. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo kunaye Mungu ambaye anashughulikia maisha yetu. Kunaye Mungu ambaye ametangulia, Mungu aliyetutia nguvu, Mungu aliyetuamsha ametangulia katika maisha yetu na ataenda kupigana na adui zetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu mpendwa, inuka, tembea kwa imani ukijua ya kwamba kunaye yule ambaye ataenda kukupigania, kunaye yule ambaye ataenda kukufunika, kunaye yule ambaye amekuzingira na nguvu zake. Kwa hivyo usife moyo ndugu mpendwa, jua ya kwamba kuna Mungu ambaye amekutangulia. Inuka, chukua hatua ya imani, naye Mungu ataweza kukupigania kwa yale ambayo unayoyaona. Tutasoma tena katika kitabu cha Kutoka, mlango ni huo wa 14 mstari wa 14. Mlango wa 14 mstari wa 14. Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Hayo ndiyo maneno ambayo mtumishi wa Mungu aliwapa wana wa Israeli walipokuwa wamejiandaa kuvuka bahari ya Shamu, ya kwamba Mungu atawapigania. Huyo Mungu aliyepigania wana wa Israeli ataenda kukupigania siku ya leo. Kwa hivyo inuka ndugu mpendwa, tembea kwa imani na utaweza kushinda, kwa sababu kunaye Mungu ambaye amekutangulia siku ya leo. Bwana atubariki, Bwana abariki neno lake. Na tuombe. Baba Mungu uliye juu zaidi, muweza wa yote, unastahili sifa na utukufu kwa matendo yako ya ajabu, yale ambayo umeyatenda, hakika hakuna anayetenda. Asante kwa ukuu wako, asante kwa uaminifu wako. Uhimidiwe, utukuzwe Ebeneza, kwa sababu wewe ni Mungu Na hakika hakuna aliye kama we Mungu wetu. Unatupenda, unatujali. Mungu ambaye unatutangulia kila siku, kila saa na kila wakati. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa maana hakuna aliye kama wewe. Tangulia katika maisha yetu siku ya leo. Tangulia katika maisha ya ndugu mpendwa ambaye moyo wake umefunjika kwa sababu ya yale ambayo anayotazama mbele zake, kwa sababu ya maadui yaliyo mbele zake. Mungu tangulia katika maisha yake ili akapate nguvu na kushinda katika ulimwengu huu. Asante kwa sababu utatenda, asante kwa sababu utatuinua. Katika jina kuu la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba, amen. Mungu wa mbinguni na Mungu wa neema akapate kutangulia katika maisha yenu siku ya leo. Amina.
Mungu atakutangulia. Yaani hata mimi ninahisia kwamba baraka za Mwenyezi Mungu nimeweza na kuzipokea. Yaani Mungu atakutangulia. Mungu atatutangulia. Haijalishi shetani amepanga yapi ndani ya maisha yetu. Toka ukiamini ya kwamba Mungu amekutangulia katika kila jambo. Sijui umelia kwa muda mgani. Sijui katika familia yenu ni wangapi ambao wameweza na kukuona ya kwamba ni kama hufai. Sijui ni wangapi katika kijiji chenu wameweza na kukuangalia na kuanza hata na kukuita majina kulingana na ile hali ambayo unaipitia. Wengine wanaitwa majina hata ya madharau. Yule mkopaji, yani yule ambaye wakikuona tu ni kama wanaanza hata na kuenda, maana wanakuona ya kwamba ni kama hufai, wewe sio wa klasi yao. Lakini Mwenyezi Mungu yuko upande wako. Mungu anakutangulia. Mungu amekupangia mema. Watu wanaweza kukupangia mabaya, vile ambavyo watakumaliza. Haijalishi wamekupangia hayo kwa muda mgani, lakini Mwenyezi Mungu yuko upande wako, anakutangulia, anaona hayo yote. Madharau yamefika mwisho, hata kama yatamalizwa, yani kupitia kwa mtoto wako, kupitia kwa kizazi chako. Mungu anakufikiria mema, anaandaa yoyote, na Mungu atakutangulia. Haijalishi wameweka hata mitego ya aina gani, lakini Mwenyezi Mungu anakutangulia, anakutetea na anaona hayo yote. Ni siku ambayo kuna dada zetu, ndugu zetu ambao mnaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu awabariki. Na kwa wale wote ambao mnaweza kuwa, yani ni siku yenu ambayo mnasindikisha wapendwa wenu, mimbii watu wenu, mtu wenu aliweza na kuwaacha. Ninawatakia wakati mwema. Mungu apanguze machozi, Mungu awaongezee nguvu. Na kwa wale wote ambao mnaweza kuwa na hafla za kusherehekea, huwa ninawakumbusha tu mkaweze na kusherehekea kwa njia ambayo inaweza na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Shalom.